By the way, mtu asijaribu kuniletea mi upuzi ati sijui you can make money online, sijui easy ways of making money. Mimi sitaki ujinga. Nilidanganywa nikaingia forex. Sawa? Nikaweka kama 100K. Hiyo nayo ikasepa tu shwi yenyewe. Haya, nikasema maybe I didn't do it correctly. Acha nijaribu kitu ingine ya kumake money online. Nikaamua kuingia online writing. So 1 month, 2 months in, nilikuwa na make 20, 30 na nilinunua account 150,000, mind you. Kabla hata doi ijarudi, VPN sijui ilifanya nini, gone. Nikakaa chini, nikajiita kama mkutano, nikasema, I'm giving this thing another chance mara ya mwisho. So I tried researching, nikapatana na beshte yangu fulani akaniambia, kuna kitu inaitwa Deriv. Deriv ni fiti. Unanunua tu bot, unaiweka, afu unafanya sijui trading gani. Nikaichukua, nikaiweka, nikaweka 100K. My friend, hii online imeniokota. Bro, do zimeenda. Sijui captioning gone. Nakumbuka sijui ilikuwa inajiita Fiverr, nikanunua account, nikaweka sijui nililipia nipewe sijui ma zilikuwa zinaitwa nini hizo shit. Those things, zile reviews. Nipewe ma reviews, this guy is the most wonderful sijui videographer, they can edit your sijui. Hey, my friend. Sijui walifanya nini bana, nikapata sijui nimebaniwa account. Hata sijafanya kazi yoyote na nimenunua sio ma reviews za karibia 15,000. My friend, huku online mimi sijui. If you are a Kenyan, if you are African and you're making money online, we ni scammer. Tuongee tu kweli, we ni scammer. We ni mwizi. Me, I've decided to, kama hii, kwa sababu nasikia huku hivi online content creation kuna sijui pesa, sijui TikTok. Mimi nimeingia hapa. Ikikataa, you'll never see me again online, by the way. Me, I'm gone. Mi nimeenda. By the way, naenda tu kufanya vitu zingine. Naenda kuwa mkulima, naenda kuwa fundi, naenda kuwa kitu ingine tu different. I'm tired of this.